Yes, Wakenya, Riggy G ako na shida na shida yenye ako nayo ndo hii hapa. Kwani hii Statehouse, wadau, iko na kitu gani? Hiyo ndo kitu Riggy G anataka kujua. Hii Statehouse iko na kitu gani? Ama hii Statehouse, wadau, ndo makao ya shetani? Kwa sababu hakuna venye mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye anajua Mungu ni nani, mtu ambaye anabeba Bible huku akitembea, mtu wangu, mtu ambaye anajua nyimbo za kanisa kama Kasongo, wadau, eti baada ya kuingia tu Statehouse eti Kasongo amechange. Hii kitu inasumbua Riggy G sana mpaka anashindwa, kwani Statehouse ndo makao ya shetani? Hebu sikiza akiongea, inafanya mpaka Riggy G anasema hata kama ni hivi basi hata yeye anaogopa kuingia hiyo Statehouse. Hebu sikiza akiongea.
I don't know what happens to that Statehouse. Somebody is elected, is a good man. When he reaches there, sometimes I even get very worried of being elected president. Somebody who was a reasonable person, somebody who was saying great things, somebody who was sensible, somebody who was for the rule of law, he becomes president and becomes a monster.
So Kenya, na mkumbuke hii Kenya ni yetu sisi wote.